Halo?
Halo, habari ndugu yangu, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Mimi naitwa Mpimbwe, Isaac Mpimbwe.
Ndiyo, karibu nikuhudumie Mpimbwe.
Ah, sio unihudumie ndugu yangu, una makosa makubwa bwana. Ingebidi mpaka sasa wewe ushaniomba msamaha. Umefanya kosa kubwa bwana.
Kumekucha, kumekucha.
Labda unaweza ukaning'ata sikio ukaniambia mtumishi, umekosea wapi ili niweze kujua.
Sio ni kung'ate leo, sikio nalikata kabisa. Bwana wewe umeiba hela, umeiba hela yangu kwa nini?
Unaposema mtumishi wa Bwana ni mwizi, unakuwa unakiuka ndugu yangu. Unaweza ukatafuta raha na dhamira kujitakia ndugu yangu.
Ah, yani ni hivi, mke wangu kuna hela hapo kaleta, si ndio? Sijui amesaji ni fungu la kumi, sijui ile sio fungu la kumi, ni hela yangu kachukua 800,000 ndani kwangu mchungaji.
Ndiyo. Oh, uliposema 800,000 nimekumbuka. Simama Justini.
Hey, mama Justini ndio, na watoto wawili, mmoja Justini mwingine Mode, huyo huyo.
Unajua alipotoa 800,000 alisema, baba nisamehe, hiki ni kidogo natoa, maana kuna harambee ya kuchangia gari ya mama mchungaji, yaani tunamuendesha mama yetu ambaye ni mke wangu. Ulivyonipigia nikajua labda na wewe unaunga mkono hata 500,000 ili iwe 1,100,000 na laki hata tatu.
Mchungaji. Kumbe hiyo hela nijua hata inaenda kusaidia wagonjwa, ni mama mchungaji atembelee makalio.
Ni chama cha wanawake wa kanisa ndio walikuwa na hiyo harambee ya tumuendeshe mama.
Sasa tumwendeshe mama, mnaendesha maisha yangu. Sasa mnamwendeshaje mama huku mimi mnaumiza maisha yangu? Hiyo hela ni ya kwangu ndugu yangu.
Unajua nikwambie kijana, ndugu yangu, pesa na mali ni vya Bwana. Inapokuja kwenye madhabahu amechukua Bwana.
Bwana gani?
Bwana wa majeshi,
Yupi?
Baba wa majeshi. Mjui Bwana wa majeshi wewe?
Ah bwana, hem tuwe serious. Mama Mode anapitia maisha magumu, tunadaiwa ada. Alafu anakwambia eti anakuletea hela na wewe unapokea kweli hela kweli? Hiyo si hela ya dhuluma kweli? Badala useme umshauri kwamba wewe mama una maisha magumu, 800,000 umetoa wapi? Mwe mnawakalisha chini, mnawaambia mimi 800,000 yangu naitaka.
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, kama ni swala la ada, mwachie Baba wa majeshi atahangaikia.
Jamani, kwa nini umekomana baba wa majeshi kwenye 800,000 yangu? Baba kweli jamani, huyo baba wa majeshi kweli yeye ndo akutuumiza tu sisi. Sikiliza.
Ndio,
Mimi hela napata katika wakati mgumu. Hiyo hela kwanza nilikuwa nimebetia, si ndio? Mimi na beti kila siku, na beti na pali pesa.
ndio,
Nimejiunga, yani kwanza ukibeti kwa mara ya kwanza, promo code kuweka Zaboy unashinda mpaka 380,000, nikashinda.
Makofi.
ndio.
Si ndio? Nikabeti weekend ilikuwa ni bure, nimebeti bure. Nimepambana hivyo hela nimekusanya kusanya. Nitaka sasa niweke mkeka mkubwa zaidi. Sasa ndugu yangu hela umenyonya. Yaani kifupi umeilamba. Mimi nafuata hela yangu. Uko wapi?
Naomba nikwambie, unaposhinda kwenye kubeti unadhani ni akili zako, si ni Baba anakusaidia.
Mwacha bwana, mkeka nimesuka mwenyewe bwana. Mbona unatumia maneno ya baba? Yani unatumia vibaya dini bwana. Sasa baba kweli jamani.
Sasa uje kanisani kwangu nikuombee ili uweze kushinda mikeka mingi. Njoo mida ya saa 10 ofisini kwangu.
Bwana Noah, mwacha kibinadamu. Tuma hiyo hela kwa namba yangu. Wewe baba gani wa majeshi jina linakuja Joseph Noah?
Katika ulimwengu wa kimwili mimi ni Noa, lakini katika ulimwengu wa Baba wa majeshi mimi ni mtu mkuu, aposto, sio mtu mdogo ndugu yangu.
Uko wapi nikufuata katika ulimwengu wa kimwili?
Unaonekana una silaha wewe, sikwambii nilipo, kwa maslahi ya kanisa na familia yangu kwa ujumla.
Ah, kubabeki na kufuata nitapatia tu.